Haya, sasa saa ile tumeanzisha levy, ndio hiyo kelele imeanza, nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William, nikakuja naye hapo, akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya, tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya, si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa, si housing ndio hii. Haya, mimi ndio huyo, tumekuja sheria nini, ule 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 Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali, huyu Hinga akaniambia, sasa rais, unajua vile hii kitu iko, hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza, ile kelele imeanza, nduru kotini, nini, maandamano, Zakayo nani nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi, si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi, milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame. Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi?